Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2019/2020 Wizara inakadiria kukusanya shilingi bilioni 71 milioni 538 laki 430,944 kutoka katika vyanzo vya idara, mifuko na taasisi zilizo chini yake. Kati ya fedha hizo, idara zitakusanya shilingi bilioni 22 milioni 671 laki 945,992. Taasisi zinazopata ruzuku zitakusanya shilingi bilioni 26 milioni 987 laki 619,944 nukta 27. Na mifuko ya uhifadhi ya TWPF na TAF itakusanya shilingi bilioni 21 milioni 878 laki 865 na 8. Aidha, shilingi bilioni 701 milioni 805 laki 841 651 zinakadiriwa kukusanywa na TANAPA, shilingi bilioni 314.1 NCAA, shilingi bilioni 169.1 TAWA, shilingi bilioni 65.1 na TFS shilingi bilioni 153.5. Taasisi hizo hukusanya maduhuli kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao na kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali, mifuko ya uhifadhi na maendeleo ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara inakadiria kutumia shilingi bilioni 120.2. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 71.3 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 48.9 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Makadirio ya matumizi ya kawaida yanajumuisha makadirio ya mishahara ambayo ni shilingi bilioni 52.6 na makadirio ya matumizi mengineyo shilingi bilioni 18.7. Aidha, shilingi bilioni 48.9 zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 47.9 zitatoka kwa washirika wa maendeleo na shilingi bilioni 1 zitatoka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara itakamilisha nyaraka za Baraza la Mawaziri kuhusu sera za taifa za misitu ya mwaka 2019 na utalii mwaka 2019 na kukamilisha mapitio ya sheria ya mambo ya kale. Aidha, Wizara itafanya mapitio ya sera ya taifa ya ufugaji nyuki na sheria ya misitu sura ya 323. Vile vile sheria ya kuhifadhi wanyamapori sura ya 283, sheria ya shirika la hifadhi za taifa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro zitaunganishwa na kuwa sheria moja ambayo itajumuisha mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania. Pia sheria namba 5 ya mwaka 1980 iliyoanzisha TAFORI na mpango wa taifa wa pili wa utafiti wa misitu na form 2 wa mwaka 2011-2020 utaendelea kufanyiwa mapitio. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara itaendelea na taratibu za kubadilisha hadhi maeneo ya hifadhi na yasiyohifadhiwa ili kukabiliana na changamoto za uharibifu wa maliasili na mazingira. Katika kutekeleza azma hiyo, Jumuiya ya Hifadhi ya Wamimbiki na mapori ya Litumba Ndiosi na Gesi Mazoa yatabadilishwa kuwa mapori ya akiba. Aidha, eneo la ardhi oevu la Ziwa Natron litabadilishwa kuwa hifadhi ya ardhi oevu. Vile vile, Wizara itakamilisha taratibu za kubadili hadhi ya mapori ya akiba Kigosi, Moyowosi na Ugala kuwa hifadhi za taifa. Pia, Wizara itabadilisha hadhi misitu 12 kuwa misitu ya hifadhi ya mazingira asilia. Misitu hiyo ni Hasama Hills na Nou, Mbulu na Babati, Uzigua, Bagamoyo na Handeni, Pugu na Kazimzumbwi Kisarawe, na misitu iliyopo katika vilima vya Mbarika ambako kuna misitu ya hifadhi ya Lugamba, Sali, Mahenge Scarp, Mselezi, Miowe na Wenge, Mahenge na Kimboza, Morogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara itaendelea kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi kupitia maonesho ya Sabasaba, Nane Nane, Karibu Kusini, East Africa Trade Fair, Karibu Kili Fair, Site na matamasha ya urithi, yani Urithi Festival na utamaduni wa Mtanzania. Aidha, Wizara itashiriki katika maonesho ya uwindaji wa kitalii yanayofanyika nchini Marekani kila mwaka ya Safari Club International na Dallas Club International.
Vilevile, wizara itatangaza vivutio vya utalii katika nchi za Ulaya, Amerika, Australia na Asia kwa kushirikiana na ofisi za balozi, mawakala wa utalii, mabalozi wa hiari wa utalii, vyombo vya habari ikiwemo Tanzania Safari Channel, watu mashuhuri na mitandao ya kijamii. Wizara itaendeleza mikakati ya kukuza utalii kanda ya kusini na maeneo ya hifadhi mpya za Biharamulo, Burigi, Kimisi, Ibanda na Rumanyika. Aidha, wizara itaibua shughuli mpya za utalii ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro ikiwemo ujenzi wa walking trails katika kreta za Empakai na Olmoti, kutengeneza mtandao wa barabara katika eneo la Ndutu na barabara.
Mheshimiwa Waziri, umesoma vizuri sana, naomba uombe hela.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba taarifa yote iingie kwenye Hansard kama nilivyoiwasilisha, na sasa naomba kuomba fedha kama ifuatavyo. Katika mwaka wa fedha 2019/2020 ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe shilingi bilioni 120 milioni 202 laki 638 734 kwa matumizi ya fungu 69 Wizara ya Maliasili na Utalii. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 71 milioni 312 649 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 48 milioni 889 laki 988 734 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha shilingi bilioni 42 milioni 589 laki 344 elfu za mishahara na shilingi bilioni 18 milioni 723 laki 3 na elfu 5 za matumizi mengineyo. Aidha, fedha za maendeleo zinajumuisha shilingi bilioni 1 fedha za ndani na shilingi bilioni 47.9 fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kuzishukuru nchi, mashirika, taasisi mbalimbali na marafiki wa uhifadhi kwa ushirikiano walioutoa katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya wizara yangu. Ninachukua fursa hii kutaja baadhi yao kama ifuatavyo: serikali za Canada, China, Ufini, Korea Kusini, Marekani, Norway, Ubelgiji, Ujerumani, Uswisi na Jumuiya ya Nchi za Ulaya. Mashirika na taasisi ni pamoja na AWF, AWHF, Enable, FAO, FZS, GEF, GIZ, ILO, ICC Rome, ICOM, ICOMOS, IUCN, KfW, NORAD, PAMS Foundation, Trade Aid, UNDP, UNESCO, UNWTO, USAID, WCS, WHC, World Bank, Wild Aid, WMF na WWF. Na ninahitimisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kukushukuru wewe mwenyewe binafsi na waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza, na hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara ya Maliasili na Utalii mnrt.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.